Filamu ya The Royal Tour inaendelea kuzalisha matunda mazuri kupitia taasisi mbalimbali. CRDB Bank katika kuendeleza kile kilichofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wameamua kuunda mashindano yaitwayo CRDB Ngalawa Race, ikiwa ni mwendelezo wa tamasha la Kizimkazi Resi za Ngalawa Kizimkazi, ambapo resi hizo zinashindanisha wana Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani. Lengo la tamasha hilo ni kukuza michezo pamoja na utalii wa Zanzibar, ambapo CRDB Bank ndio wadhamini wa mashindano hayo ya resi za Ngalawa. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, amesema kuwa tamasha la Kizimkazi halitokuwa tu linaitangaza Kizimkazi bali linaitangaza Zanzibar kwa ujumla ndani na nje ya nchi. Sambamba na hayo, waziri ameiomba pia CRDB Bank kutupa jicho lao na sekta nyingine pia ikiwemo wazee ili kusogeza mbele maendeleo ya Zanzibar.
Benki yetu ya CRDB imekuwa ikishiriki tamasha hili la Kizimkazi kwa miaka mingi bila shaka, na kwa kweli imekuwa ikichangia katika miradi mbalimbali ya maendeleo kama ambavyo wamesema hapa. Tumesikia maabara, mambo ya skuli, vituo vya afya na mengine yote ambayo wameyasema. Kwa katika haya basi, sisi serikali tuna kila sababu ya kuona tunashirikiana na wenzetu hawa katika kuona tunaunga mkono juhudi ambazo wao wanazifanya. Lakini vile vile niwapongeze tena benki ya CRDB kwa makusudi mazima ya kuamua kujiongeza, maana tunasema lazima tuwe tunajiongeza. Wenzetu hawa wamejiongeza, na wamejiongeza kwa sababu mwaka jana kwa mfano tumeona michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikichezwa katika tamasha hili, lakini mwaka huu wakajiongeza kufanya mchezo huu wa ngalawa kuwa mkubwa sana, na kama ambavyo hapa mkurugenzi alizungumza, nia na madhumuni ni kuona mwakani unapata uwanja mpana zaidi, au sivyo? Kwa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba itazidi kuitangaza Kizimkazi, lakini si Kizimkazi tu peke yake, itazidi kuitangaza Zanzibar yetu. Zanzibar oye! Kwa hii tunasema kwamba ni fursa ambayo sisi Wazanzibari hasa tulioko Kizimkazi tunapaswa kuitumia vizuri kutokana na tamasha hili ambapo ndugu zetu wa CRDB wamekuwa wakiliunga mkono kwa asilimia zaidi ya 100.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Rashid Hadid Rashid amesema kuwa anawashukuru sana kwa kujitoa kwao katika kuleta maendeleo endelevu ikiwemo michezo, elimu, afya na mengineyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha letu lilizinduliwa rasmi jana na Dr. Khalid, Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi, kwa shughuli mbalimbali za wajasiriamali. Leo hii umekuja wewe tarehe 30 kuja kuendelea na shughuli zetu za tamasha la Kizimkazi ambalo leo hii kulikuwa na resi za ngalawa ambazo zimedhaminiwa na ndugu zetu wa CRDB. Mimi niwapongeze sana ndugu zetu hawa au benki hii ya kizalendo ya CRDB kwa juhudi zake za makusudi wanazozifanya katika kuleta maendeleo katika hasa mkoa wetu huu wa Kusini Unguja. Tumemsikia vizuri alivyozungumza. Alizungumza suala mambo matatu ya kimsingi. Alizungumza suala la uwezeshaji, alizungumza suala la uchumi wa buluu na vile vile akazungumza suala la mazingira. Mimi niseme kwamba yote aliyozungumza ni ya uhakika na ameendelea kuyafanyia kazi vizuri benki hii ya CRDB. Mimi niwapongeze sana CRDB kwa juhudi zao kubwa, lakini vile vile wanaendelea kushajihisha vizuri katika masuala mazima ya elimu. Mara hii CRDB wana kitu muhimu cha msingi, wamejenga maabara ya aina yake katika wilaya hii ya Kusini, jambo ambalo limetutia moyo. Na tarehe 2 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atafungua rasmi.
Awali akitoa shukurani kwa mgeni rasmi kwa ujio wake, mkurugenzi wa mawasiliano na mahusiano Tulieska amesema kuwa uwepo wa tamasha hili linalenga katika ajenda kuu tatu: ajenda ya uwezeshaji vijana kupitia michezo na wanawake kiuchumi, ajenda ya uchumi wa buluu na ajenda ya mazingira, na kuinufaisha nchi kupitia michezo hiyo. Benki pia iliamua kuunda programu mbalimbali ili kuendeleza kiuchumi, ikiwemo programu ya Inuka na Uchumi wa Buluu.
Mchezo wa resi za ngalawa ni mchezo ambao umebeba ajenda kuu tatu muhimu kwa taifa letu. Ajenda ya kwanza ni uwezeshaji wa vijana na wanawake kiuchumi. Ajenda ya pili ni uchumi wa bluu na ajenda ya tatu ni mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa upekee wake nianze na ajenda ya uchumi wa bluu. Tunafahamu zipo jitihada kubwa na za makusudi zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha wananchi na taifa kwa ujumla linafaidika na rasilimali za bahari kwa maendeleo endelevu. Tukiwa ni benki kiongozi, benki ya kizalendo, tunajivunia kuwa sehemu ya utekelezaji wa jitihada hizi kupitia programu maalum ya Inuka na Uchumi wa Bluu. Hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, na hii inatekelezwa kwa ushirikiano na serikali pamoja na benki ya CRDB. Kupitia programu hii, Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukifanya uwezeshaji katika sekta za uvuvi, kilimo cha mwani na utalii. Mpaka sasa zaidi ya wajasiriamali 12,000 na vikundi 700 tayari wamenufaika na uwezeshaji wa programu hii.
Mshiriki wa mashindano hayo ambaye pia ni mshindi wa kwanza wa mashindano hayo kutoka Kizimkazi Mkunguni, ndugu Khatibu Haji Khamisi ameishukuru CRDB Bank kwa kudhamini mashindano hayo na ameshauri kuvitumia vyombo hivyo kama ilivyokusudiwa.
Mzee wangu kwa kunifundisha, sikuwa mkaidi katika kuendesha chombo na jinsi ya kuvua na kujipatia riziki nikiwa familia yangu. Nimetumia uzoefu na jinsi nilivyofundishwa vitaninua katika muamko wangu wa kujiendeleza kimaisha. Hilo la kwanza, pamoja na shehia yangu ya Kizimkazi Mkunguni vile vile itafaidika. Kwa hiyo nashukuru sana CRDB Benki kwa kutuwezesha katika mashindano haya na kutupatia zawadi hizi na mpango wa kujiendeleza, kwa sababu hapa ni muamko, kwa hiyo tumeamshwa. Pamoja na kijiji changu kwa kukipatia zawadi ya boti hii, kwa maana mimi napendekeza zaidi wana kijiji wenzangu tuitumieni nafasi hii kwa uzuri, na tuitumieni kama zinavyotakiwa katika bahari hii.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo la Kizimkazi Mkunguni ambao ndio walikuwa wahamasishaji wakuu wa sherehe hizo walikuwa na haya ya kusema.
Furahia sana tamasha la Ngalawa hapa Kizimkazi Day. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea sherehe kama hizi nzuri sana. Tunashukuru, tunafurahia sana Kizimkazi, tunaishi vizuri. Kwa kweli tumefurahi sana, yani sana. Tunaendelee na moyo kama huu wa kutuletea resi ya Ngalawa, kutuletea vitu vizuri kama hivi, watoto wetu wanafurahia sana. Waendelee na moyo huo huo, tunawashukuru sana sana kwa maendeleo wanayotupa na vitu ambavyo walivyotupa. Tunashukuru sana na tumefurahia sana na CRDB Benki.
Na tamasha la leo nalichukulia vizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu limeenda vizuri. Tunawatakia heri, Mungu awape nguvu zaidi ili wananchi tuzidi kufurahika.
Ni pongezi kubwa kwa CRDB Bank kwa kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo na kuchachua ile hamu ya serikali yetu kufikia lengo linalokusudiwa. Hivyo basi, na taasisi nyingine nazo pia mnayo fursa kubwa ya kuendeleza yale ambayo yanayofanywa na serikali ya awamu ya 8 ya Rais Dr. Hussein Mwinyi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Hamisi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.